Yote. Kama ni filamu naiuza, basi filamu hii iwe na muda maalum. Kama ni mwaka, wewe msambazaji uza, ukisha mwaka filamu ni haki yangu, naenda kuiuza kokote. Tungekuwa na system hiyo tungefanikiwa. Lakini pia vyama lazima vije na mikakati mipya. Kama huu mkakati wa mkopo ni kitu kizuri, kwa sababu sio siri kwa upande wetu sisi wasanii wa filamu wengi tulidrop. Tumekuja kubebwa na nini, hizi television ambazo zinausha tamthilia. Kwa hiyo pia hata serikali kutoa mikopo kwa ajili ya wasanii, kwa upande wetu sisi wasanii wa filamu mkopo umetolewa kwa wakati, kwa sababu zipo sehemu ambazo na mkopo una uwezo wa kurudi. Umenielewa vizuri? Yaani kwamba kama hivyo umekopa milioni 40, unaweza kufanya kazi kupata milioni 60, ukapata faida yako na mkopo ukaurudisha kama vile ambavyo uliukopa. Na uzuri kwamba mkopo hauna riba, pia unapopewa mkopo unapewa muda wa kujiandaa ili uanze marejesho. Kwa hiyo sasa hivi msanii yoyote yule, yani anapoenda kukopa, sidhani kwamba atakuwa na kizuizi cha kulipa. Kikubwa tu wao wajaribu kupokea wasanii wa namna zote, kwa sababu kuna mwingine ana akili sana ya kufanya kazi, lakini unakuta yupo yeye kama yeye, ana stori zake tu mkononi, hana mtaji, hana ofisi, hana kamera, hana hata boom tu mic hana, lakini anatamani aupate ule mtaji. Kwa hiyo sasa hata hawa pia waangaliwe wanawezeshwaje kwenye swala zima la mikopo. Walionacho cha kuweka dhamana na wasionacho cha kuweka dhamana, basi pia na hawa waangaliwe ili hata na wao wawe ni miongoni wa kunufaika na huu mswada, kwa sababu mwisho wa siku tunakopeshwa ili tuje tusimame wenyewe, yani tutembee wenyewe kwa miguu yetu, ndio maana kukopeshwa. Yeah. Lakini sasa kuna hawa ambao wao hawapo kabisa, hata hawajulikani. Na hawa pia wana haki, wanatakiwa wakopeshwe na wao ili wasimame kwa miguu yao, kwa sababu kesho kutwa sisi tena tutakuwa hatuna nguvu. Sawa, hawa chipukizi ndio watakuwa na nguvu, lakini wakianza kupata na wao nafasi ya kupata mikopo, ina maana na wao wanakuwa wanajipanga vizuri. Na ndio maana kama unavyosema, unakuta wasanii wachanga wanalalamika, mikoani wanalalamika, kwa sababu labda pengine kuna vigezo labda wameambiwa, japo kwa mimi sidhani kama kuna vigezo vikubwa, umeelewa? Pengine hawana shughuli za kufanya, wanategemea sanaa. Kwa hiyo mtu tayari yeye mwenyewe anajikatisha tamaa. Lakini tu mimi cha kuwatia moyo yoyote anayejiona yeye msanii, basi asikate tamaa, afike sehemu ambayo mikopo inatolewa, aende kujaribu bahati yake. Na naamini akijituma akaenda kama inavyotakiwa, basi mkopo unapatikana. Kikubwa tu upande wetu mimi ninachoomba hizi taasisi au niseme vyama mbalimbali vinavyohusiana na sisi, viangalie sana upande wa maslahi yetu baada ya kufanya kabla ya kufanya kazi na baada ya kufanya kazi, kwa sababu sisi ni watu binafsi, sio serikali sisi, umeelewa? Lakini sisi tunaishi kwa sheria ambayo imepangwa na serikali. Kwa hiyo bado na wao wanaweza kutupangia sisi sheria, lakini ikatunufaisha sisi na ikanufaisha na wao, kwa sababu tutakuwa tunalipia pengine kipato kikubwa zaidi serikalini, lakini tunalipia hivyo huku tukijua sisi maisha yetu yote kuna kipato sehemu kinaingia. Yaani na hiyo hatuwezi kuitunga sisi, lazima itoke kwao. Wao wenyewe wakae na kabineti zao tu, bwana wasanii tunawasaidiaje? Sababu msanii akipotea sasa hivi akifa, kila kitu chake kimekufa. Tunawasaidiaje angalau ikitokea mtu hayupo, lakini kuna haki yake ipo inalea familia yake. Hichi ndio kikubwa ambacho mimi binafsi ningeomba hizi niseme usimamizi mbalimbali kama COSOTA, BASATA, Bodi ya Filamu, hivi vitu vyote viangalie sana sisi.
Usimamizi.
Unajua wasanii tumeongea mpaka sasa hivi tumechoka. Wewe mtu hataki ukiongea sasa, ikiona Stara anaongea, anasikiza pointi mbili tatu, alafu kwa sababu anaona tumeongea sana miaka na miaka mpaka sasa hivi bado kuna hatua ambazo hazijachukuliwa, japokuwa imekuja hatua kubwa zaidi ambayo pangine hii inaweza ikafanya sisi tukasahau mengine yote.
Tunapongeza pia jambo hilo ambalo limeweza kutokea, natumai mengine yote yataenda kutatuliwa. Sasa hivi tumeona pia kuna mabadiliko katika industry. Zamani kulikuwa kuna wasanii wa Bongo Movie ambao walikuwa wanaingia katika music, na kuna baadhi ya wasanii walijaribu kuliimba hilo. Mfano ni wa Mitego alishalizungumzia. Sasa hivi kuna wasanii wanatoka Bongo Movie wanakuja kwenye muziki sasa, kwa sababu Bongo Movie ilikuwa labda hailipi. Lakini sasa hivi kuna utofauti, tunaona kabisa wasanii kutoka Bongo Flava wanaingia katika Bongo Movie na wanafanya vizuri pia, wana act, wanachukuliwa na wanaimba. Pengine haya mabadiliko ni chemistry nzuri au labda sasa hivi mziki ndo haulipi, movie ndo inalipa.
Hamna. Mi niseme tu, kwa mfano kama sisi wasanii miaka ya nyuma tulikuwa tuna wasanii wa filamu, tulikuwa tuna maisha mazuri na pia pesa kwetu ilikuwepo kuliko wasanii wa mziki. Na hapo hapo ndo wasanii wa Bongo Movie walikuwa wanaenda kuimba. Ina maana hata ukiangalia aliyekuwa anaenda kuimba ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu kile. Sio kwamba yeye anaenda kwa sababu kuna maslahi, hayakuwepo mwanzo. Ina maana sasa hivi wasanii wa Bongo Movie kwa miaka hii, huu msuguo tulioupitia, ningekuwa ndo wakati wao wa kuhama huku wakakimbilia huku. Lakini wewe mwenyewe ni shahidi, unaona baadhi ya wasanii wa mziki wanatoka kwenye mziki, wanafanya mziki lakini pia wanafanya na kazi za filamu, tamthilia. Kwa maana yule pale yuko katika kutafuta, anapata kote huku na huku. Kwa hiyo hata msanii wa filamu anapoingia kwenye mziki yupo katika kutafuta pia na yeye. Na filamu na mziki ni vitu ambavyo vinafanana, maana hakuna mziki utakaofanyiwa video bila kuwa na wasanii wa kuigiza. Lazima wawepo. Ina maana sisi tunahusiana sana. Ila tu kinachotufanya sisi tuwe tofauti au tuwe na bajeti kubwa ni kwamba msanii wa muziki anaweza kusimama peke yake akaimba mwanzo mwisho nyimbo yake akamaliza mchezo. Lakini msanii wa filamu, ili filamu ikamilike, utakuta chini ya watu pengine watu 10 ambao wanakuwepo pale, si chini ya watu 10. Ina maana hao watu 10 pengine ni wastani mdogo, na wale wote wanaokuwepo pale ni wanalipwa. Unaona, kwa hiyo jinsi ilivyo kazi yetu sisi inataka ili iwe nzuri, mtu aitizame aseme kweli kazi hii imefanywa, inahitaji mtaji mkubwa sana ambao wa kuwezesha sisi tufanye kazi. Kwa hiyo ina maana sisi kazi zetu unaona kwamba zikisimama zinasimama kulingana na mtaji tunatakiwa kuwa nao ni mkubwa wa kukamilisha filamu, tofauti na mziki. Mziki mtu anaingia zake studio anaimba nyimbo yake, katoka kashuti kivideo chake cha mwenye mwenyewe, au kaita mdada ameshuti, anaka huyo huyo cameraman, huyo huyo editor, huyo huyo director. Unaona? Na ndio wengi makameramani wanaofanya video. Huyo huyo ana edit, huyo huyo ana shoot, huyo huyo ana direct. Kwa hiyo yani kwenye mziki inakuwa haiwapi shida sana. Alafu kingine kwa upande wao urahisi ukoje? Kwamba msanii wa mziki ana uwezo wa kwenda kuperform, anaweza akaperform kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Yaani yeye anatoka huku, anaenda huku, anaenda huku, unaona? Lakini msanii wa filamu mwambie sasa naye perform, anaenda kufanya nini? Utaitwa stejini, hatunaga cha kufanya. Tunacheza tu faraguzi nini, lakini bado hata na sisi pia tunawaonea donge wenzetu. Kwamba yani yeye akikaa mwaka mzima hata kama analipwa 100,000 moja tu kwa kila show, bado yeye ana uwezo wa kuingiza ile hela bila kuwa na mtaji mkubwa, bila nguvu nyingi kama tunazozifanya sisi. Kwa hiyo tunatofautiana hapo. Na mziki kuna app nyingi sana ambazo zimewekwa za kununua mziki kuliko mahapu ambayo yamewekwa au mitandao iliyowekwa kununua filamu.
Off.
Kwa hiyo ina maana hao wenzetu wana unafuu mkubwa sana katika kazi zao na kipato, tofauti na sisi.
Zipo, kuna Netflix, ma app kibao ambayo sasa hivi
Si kibao baba, si kibao. Tukianza kuhesabu hapa utakuta app za muziki zinafika hata 20, 80 huko. Lakini za filamu kwa hapa bado ni chache sana. Lakini naamini mazali hata hizo chache, umeona? Yeah, zipo, yani chache, sio Swahili Flix, Kipaji, sio na nini, vitu kama hivyo. Sio nyingi, lakini kwa sababu kama hizi zimeanza naamini zingine zitaongezeka tu. Yeah, lakini bado sisi hatuwezi kuwa na sawa na wasanii wa muziki kwa njia ya kuingiza kipato, bado tuko tofauti. Umeelewa? Msanii muziki mmoja tu ambao pengine ameutumia milioni 2, unaweza ukamuingizia hata milioni 300, 400. Umeona? Msanii kafanya filamu yako hapo, unaenda kufanya kuanzia milioni 15, 20. Sawa, na bado unapeleka kwenye TV unapewa milioni 2. Unaona? Kwa hiyo si kazi yetu bado kuna visheria sheria ambavyo tungevipata pengine vingetusaidia na sisi tukapata maslahi. Yeah.
Sasa hivi kukutana na wasanii imekuwa kitu cha kawaida sana kwa baadhi ya raia, tofauti na zamani. Zamani watu wanasema ukikutana na msanii shughuli ngumu. Lakini sasa hivi wasanii wamekuwa wamejaribu kuonesha ukaribu na raia wa kawaida, sometimes wana meet na kusaidia na kufanya baadhi ya kazi. Lakini sasa raia sasa hivi wakipata nafasi ya kuonana na msanii, baadaye ana trendi, aidha kwa kumsema vibaya msanii au watajua yeye kupita na ule upepo. Hii inakuwa inatokana na nini? Kwa nini kifanyike hichi kitu kipindi ambacho, au labda ni fursa ambazo huwa wanazitamani sana wananchi, hata zamani wangezipata zingekuwa hivyo, au ni mitandao ya kijamii inawapa fursa watu kutaka kuinuka, lazima akipata fursa na msanii amseme vibaya au atumie njia za naye kwenda mjini?
Bana, unajua msanii ni kama almasi. Almasi yani hakuna mtu anayekataa almasi. Almasi ina soko kubwa, inamvutia kila mtu, ni biashara yenye thamani, yaani ni madini yenye thamani sana. Kwa hiyo ni sawasawa na msanii mmoja tu. Tunaweza tukasema wauzaji wenyewe wanajua kareti pengine nusu, yani robo ya kilo ya almasi inaweza kuwa ni thamani ya msanii mmoja tu, tena pengine hiyo robo ndogo kwa jinsi msanii alivyokuwa na thamani, kwa sababu yeye hajui watu wote duniani, lakini inawezekana watu dunia nzima wanamfahamu yeye. Kwa hiyo katika ile dunia au nchi pale kuna mafungu ya watu wanaompenda na watu ambao wanamchukulia kawaida na watu wasiompenda kabisa. Kwa hiyo ikifika ama yani ikafika siku yake mbaya akakutana na mtu ambaye asiyempenda, na yule mtu anatamani dunia ijue kama alikutana na fulani. Yani pengine mtu kaomba kukutana na mimi Wastara, na mimi nikafanya fair kwenda kukutana naye kwa sababu ni mshabiki wangu, lakini pengine yule amekutana na mimi ili apate njia kwenda kufanyaje, kwenda kunidhalilisha huko kwenye mitandao au tu kunisema vibaya. Pengine hata kuna kitu pale anafanya bila mimi kujijua, tunaongelea labda stories za kawaida, mimi nachukulia kawaida, mwisho wa siku mwenzangu akaenda kuzitumia vibaya kwenye mitandao. Ujue anayefanya hivyo anataka kwanza aridhishe nafsi yake kuthibitisha kwamba kweli simpendi, ndio maana nikamfanyia hivi. Na kingine anapokimbilia kwenye mitandao na yeye akawa ndo mtoaji wa habari, basi yeye tayari ashajipanga kupitia huyu, mimi watu watanijua. Unaona, watu wanataka majina ili yaje kivibaya, yaje kivizuri. Ni kwa sababu watu wengi wameelemea kwenye swala zima la biashara la kupata unafuu wa maisha pindi atakapokuwa yuko karibu na msanii. Na ukiangalia ni kweli, utakuta mtu wa ovyo kawa karibu na msanii, mara unasikia na duka, mara sijui kawa balozi wa nini, vihela hela vinaanza kuingia kwa upande wake. Kwa hiyo ina maana wengi wanaoingia na ambao wanaforce wao waonekane, wao wako kibiashara zaidi. Nijulikane kwanza nipo na mtu fulani. Unaelewa? Niko na almasi mjomba, sio shaba. Sasa kwa hiyo nikiwa na almasi lazima niitumie vizuri iwe na faida. Unaona? Lakini sisi kwa upande wetu tunatamani tungekuwa tunatumiwa vizuri. Yaani tunapokutana na mashabiki wetu au watu hata kama hawatupendi, watutumie vizuri. Yaani sisi ni familia. Wote ni familia moja. Kwa hiyo ina maana unaponiharibia mimi ni sawa sawa umeiharibu familia yako. Kwa sababu kwanza mimi Mtanzania mwenzio, utakaponisema kitu ambacho huna uhakika nacho kanisema vibaya, ni sawa sawa umesema familia yako. Nitatukanwa mimi Mtanzania mwenzio ambaye mimi na wewe ni kitu hiki kimoja. Lakini sasa unakuta wengi hawaelewi, bado wanatuweka kwenye matabaka tofauti. Na ndio maana unakuta watu wengi wanaingia kwenye tasnia yetu, lakini hawaingii kwa uzuri. Wanaingia kwa maskendo, wanaingia kwa maneno mabaya, wanaingia hivyo yani, kwa sababu bado hawajafahamu nini maana ya uzalendo. Ina maana kama mtu ni mzalendo basi, yani kwa mfano kama unavyosema zamani tulikuwa tu wasanii hawaonekani, pia utandawazi ulikuwa haupo, unaelewa? Na vile vile mzunguko wa watu nao ulikuwa mgumu sana, yani huwezi kukuta nani misongamano, watu wamejazana sehemu, yani ilikuwa ni midogo, pia barabara zilikuwa hazijakaa vizuri, mitaa, biashara hazijapanuka kabisa, swala la mikopo hakuna. Kwa hiyo yani msanii mtu kumuona ni kazi kubwa sana, tofauti na sasa hivi msanii anaenda kununua simu Kariakoo na anajua duka fulani, hawezi kujifikiria mara mbili kwenda kununua, mimi nataka niende mwenyewe. Kwa hiyo anavyoenda pale sio mnunuzi peke yake, kuna wengine tayari watamuona hivyo, na anaweza kupata marafiki hapo hapo, lakini mwisho wa siku rafiki anayempata hajui moyo wake ukoje.
Kama ana moyo wa kumtumia yeye kwa kiki chafu, basi atafanya kila njia ili mradi aharibu. Na kuna mwingine ana moyo wa kukusapoti hivyo, yani, na unakuta mtu akikuona tu yani anakuadmire, anatamani afanye kitu kikubwa zaidi, yani kukufanya wewe uwe na furaha kwa sababu ni msanii anayekupenda. Lakini kuna mwingine anatamani angekuwa ana kopo la mavi ya kumwagia usoni kwa akili yake na dhana yake aliyojijengea na alivyokutafsiri. Pengine anatafsiri kitu hakipo kabisa wala hakujui kabisa. Anatafsiri Wastara mwingine kabisa ambaye sio, lakini kwa sababu tu ameshaweka ile kitu, ni kazi sana kumfanya aelewe. Yani yeye mwenyewe ndo ajisaidie. Umeelewa? Ajisaidie yeye mwenyewe aje kuelewa kupitia watu wengine. Kwa hiyo makiki yapo, hayataisha kwa sababu kwanza yako duniani kote. Hayataisha, haya yatakuepuki tu hivi hivi. Kwa hiyo likikukuta, limekukuta msanii umekutana nao, basi inabidi tu upambane nao, maana hatuna uwezo wa kuepuka hivi vitu. Unaona?
Sawa. Hivi wafanye biashara wa online na uhusiano gani na huu msemo wa hello guys?
Kwa kweli mimi sijawahi kuandika hivyo.
Ah, jamani.
Tumia Instagram mwaka wa 10 huu, sijui unaenda wa 11. Sijawahi.
Hata kutamka hello guys, karibu.
Sijawahi. Yaani sijawahi kuandika wala kulitamka wala kumuita mtu. Sijawahi. Kwa hata sijui nitalizungumzia nini kitu ambacho sijakifanya.
Wewe kumbe utumii hiyo.
Kasitumii, natumia kitu Mswahili atasoma ataelewa. Kwa sababu naweza nikaandika nikaona nimepatia. Hey guys, ina tafsiri mbili, sawa. Kuna tafsiri mbaya na tafsiri nzuri. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kumbe mwenyewe nimeshakosea kuandika. Naona nimepatia, kumbe kuna watu huko wamekaa chini wananicheka, wengine wananitukana, ya nini sasa? Wakati kuandika Kiswahili najua. Naandika Kiswahili tu tuelewane huko huko. Wakiona hata wabongo wenzangu inatosha, kwa sababu wabongo wapo hata duniani huko kwenye nchi za wenzetu, na wanaelewa Kiswahili. Kwa hiyo mimi ile inanitosha. Sitaki kujilazimisha kuongea vitu ambavyo nikakosea au nikakosolewa. Maana hata ukiandika kizuri unakosolewa. Sasa tena uandike kibaya ukosolewe zaidi ya nini?
Sasa dada yangu Wastara, mimi nataka kumalizana na watu wako hapa kupitia Bongo 24, biashara 2023, mikopo, the way ambavyo sasa hivi tunakuja kukupokea sasa.
Okay. Mi watu watanipokea kama vile nilivyoanza kulitafuta jina langu kwenye sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo anytime na mimi niko kwenye michakato, niko kwenye pilika na kazi zangu ni zile zile. Kama hujaniona kwenye filamu, utaniona kwenye tamthilia. Japokuwa mi saizi na bezi sana kwenye swala zima la Wastara Foundation, sababu hichi kitu ndo natamani watoto wangu wakirithi. Sawa, itakavyokuja kuwa sanaa ina faida kubwa na niko hai, basi naamini kwa watoto wangu wapo ambao wana vipaji, wanaweza wakaifanya baada ya kuona mimi sasa ina maslahi ya kumhusisha mtoto kufanya hiyo kazi. Lakini yote kwa yote ninatamani wasimamie Wastara Foundation ambayo imebezi sana kuangalia wagonjwa, watu wenye ulemavu, watoto wa kike,